Tunataka kujua fedha za serikali zimekuja lini, nani anasimamia hapa, kwa nini amechukua muda mrefu huu mradi? Manake nina taarifa huu mradi ulipaswa kuanza tarehe 30 mwezi wa 3, si ndio? Lakini ulikuwa ni mradi wa miezi mitatu. Mradi yani hauna standard yeyote. Tena nakushukuru sana, katika baadhi ya maeneo mengine wanakupeleka pale ambapo umekamilika. Wewe umesema twende, ukaangalia, nimekuja kuona hali ni mbaya.
Hili ndiyo, ndiyo. Ndio maana nilikuanzia kule sasa.
Ahadi ya serikali kwa wananchi sio. Sasa kuna something wrong somewhere. Lazima tutafute huyu kuanzia yule aliyekuwa rafiki yako, tena anzeni na huyu.
Ile schedule of material ikiandaliwa inakuwa na vitu ambavyo vimezidi sana. Jana nimekutana na wahandisi wote mkoani katika ngazi ya halmashauri na nimeelekeza kuna changamoto ya watu kuto kutengeneza schedule of material vizuri, lakini sehemu nyingi hata kule Malinyi hospitali ya wilaya zote hivyo hivyo. Sasa jana tumeelekezana kwamba sasa najua kila mmoja hawezi kuwa hodari wa kuandaa kila kitu. Sasa nimesema miradi hii tuifanye kwa teamwork, tuangalie wataalamu gani wana utaalamu mzuri wa kuandaa schedule of materials pale ambapo inafikia mradi unataka kuanza, ili tuondoe tatizo la kuongezeka au kwa kununua vifaa ambavyo ni zaidi ya.
Kagua na tumekutana na kamati na tumekutana na changamoto. Hata wajumbe ambao wa kamati ambao wapo, yani maana kwamba wao wamepewa tu kama mfano elimu, utaratibu tu wa kufanya, lakini sivyo walivyokuwa wanafanya. Hata matio ambayo anatakiwa kuandaliwa, aliyekuwa anaandaa ni engineer ambaye alikuwa in charge. Yeye anaandaa kule analeta. Na sisi tulipitia vitu vyote na hata inspection ya hivi vifaa tumefanya.